Iko wazi kama wewe ni mtu mvivu, itakuwa ni vigumu sana kutimiza malengo yako, itakuwa ni vigumu sana kuwa mtu mwenye mafanikio makubwa. Kama unataka kufanikiwa, huna budi kuacha uvivu. Leo tutakwenda kuziangalia dalili 8 za watu wavivu, ili kama ukiona dalili mojawapo miongoni mwa hizi zifuatazo, uibadilishe mara moja ili uweze kufika kwenye mafanikio makubwa. Dalili ya kwanza, mtu mvivu anapenda kulala mara kwa mara. Maybe uko kazini unafanya kazi, unashtukia umeshasinzia. Usiku umelala vya kutosha, lakini muda wa kazi unasinzia. Usiku umelala mfano umelala saa 3 usiku, umeamka saa 12, umeingia kazini, inafika saa 4 umeshaanza kusinzia. Hiyo ni dalili ya uvivu na unapaswa kuishinda mara moja ili uweze kufikia mafanikio makubwa. Dalili ya pili, mtu mvivu ni mlegevu katika kufanya kazi na huahirisha kazi yake kwa vitu vilivyokuwa na msingi. Mfano, unaweza kuwa unafanya kazi, labda ndege ikapita, unaacha kazi, unaanza kuishangaa ndege. Hiyo ni dalili ya uvivu. Aidha unafanya kazi, unasikia makelele, unaacha kazi, unaenda kushangaa. Unaenda kushangaa nini? Kuna manufaa gani ukienda kushangaa tukio lisilo kuhusu? Hiyo ni dalili ya uvivu, acha mara moja ili uweze kufikia mafanikio. Dalili ya tatu, kuacha mambo yanaharibika akiyatazama tu. Maybe una shati lako, mfano ile shati linachanika kidogo, badala ushone, uwezo wa kushona unao, lakini unapuuzia kwa sababu ya uvivu. Maybe nyumba imepasuka, imeonyesha ufa, badala urekebishe, unaacha. Hiyo ni dalili ya uvivu, na usipobadili tabia yako au usipoacha uvivu, itakuwa ni vigumu kufikia mafanikio, kwa sababu utashindwa kuziba ufa. Mwisho wa siku itakulazimu ujenge ukuta. Badala ile hela ambayo ungetumia kujenga ukuta, ungefanya mambo mengine, unajikuta umepeleka kwenye kitu kilichokuwa hakina ulazima. Tabia ya nne, kuahirisha mambo bila sababu. Maybe alikuwa mpanga kesho asubuhi amke anaenda kazini, au amke anaenda sehemu fulani kwa malengo fulani, lakini anapoamka asubuhi, nimechoka choka tu, sijisikii, nimeahirisha leo, nitaenda kesho. Hana kazi yote ile anayofanya, anashinda tu nyumbani amekaa. Sasa tunaona ukiona dalili za namna hiyo, moja kwa moja unakuwa unajitengenezea tanuru lako la moto la kuangamiza. Utabaki kwenye umaskini miaka naenda miaka rudi, na utatafuta mchawi wako nani, kumbe mchawi ni wewe mwenyewe. Utasema mimi nilizaliwa niwe hivi, kumbe hicho si kitu cha kweli. Amka, acha uvivu. Dalili ya tano, husubiri mpaka mazingira yawe sawa ndipo aanze kufanya jambo. Maybe alikuwa na mpango wa kuanzisha biashara, lakini kutokana labda na hali ngumu zilizopo anashindwa, anasubiri mpaka hali ziwe sawa. Ndugu yangu, hakuna siku ambayo hali zitakuwa shwari bila matatizo wala changamoto. Anza hivyo hivyo, hata kama kuna changamoto, hata kama kuna vurugu vurugu, wewe anza. Hata kama mtaji ule unaona kidogo, anza nao huo huo. Usisubiri mpaka mambo yawe sawa. Hakuna siku ambayo utakaa ukaona mambo yote yamekaa sawa. Dalili ya sita, hutumia vibaya kile alichonacho. Maybe ana chakula, anasonga ugali mkubwa, mwisho wa siku unakuta jalalani ugali umejaa mboga, kitu ambacho si kizuri. Kama unatumia vitu vyako ovyo, basi jua wewe ni mvivu. Kama unatumia pesa vibaya, kama unatumia chombo chako cha usafiri vibaya, kama unatumia mali yako yote vibaya, jua wewe ni mvivu, na kama wewe ni mvivu, itakuwa ni vigumu sana kufikia mafanikio. Umenunua simu, haijamaliza miezi miwili, imepasuka. Wewe ni mvivu, na siku zote mtu mvivu hawezi kufanikiwa. Dalili ya saba, hutamani mambo mengi lakini hataki kufanya kazi. Anatamani awe na nyumba nzuri, anatamani awe na gari nzuri, anatamani awe na maisha mazuri, lakini hataki kujishughulisha, hataki kuchukua hatua ili kuweza kuweka sawa hivyo vitu alivyokuwa anavihitaji. Dalili ya saba hiyo ya uvivu. Kama unayo, badilika mara moja. Dalili ya nane ni tegemezi kwa ndugu zao. Mtu mvivu anapenda kusaidiwa pesa, anapenda kusaidiwa vitu. Yaani mtu mvivu ni mtu tegemezi kwa ndugu zake na jamaa zake wa karibu. So kama unaona unategemea ndugu zako, kama unategemea jamaa zako wakusaidia shilingi 500, 1000, wewe ni mvivu, badilika mara moja. Usipobadilika utaendelea kuwa maskini maisha yako yote.